Hata jaji hatukumuona na macho, which nowadays hata ukiwa kwa nyumba unaweza fanya kesi ukiwa kwa nyumba.
Hata leo imefanyika online. Yes. Haya, nataka ni
Naweza omba koti ikupea another date ikuje karibu.
yes. Umeuliza vizuri madam.
Pili, kwa sababu umesema wengi wamejenga huko kwa mashamba zetu.
WaiganjoMwangi, na mimi ni wakili wa kampuni hii ya mashamba inaitwa Defo Limited. Na siku ya leo tulikuwa tumekuja kufanya kesi kuhusiana na mashamba ambayo imemilikiwa na watu ambao sio shareholders wa Defo Limited, ambao kwa kawaida tunaijua kama Menengai Slopes, na tulikuwa tayari kuendelea na kesi, lakini ikawa kwamba hatungeweza kuendelea kwa sababu wakili wa serikali aliripotiwa kuwa likizo, na kwa hivyo tukapewa siku nyingine ya tarehe 22 Julai, 22 Septemba, 23rd na 24th September. Na kama mnavyojua hii kesi inahusu watu wengi ambao wanaishi katika eneo hilo la Menengai Slopes, na matarajio yetu ni kwamba siku hizo ambazo tumepewa na court, tukija hapa kesi hii itaweza kuendelea. Ni kesi ambayo imekaa kwa muda mrefu na inahusu watu wengi. Kwa hivyo mwito ambao ningetoa ni kwamba tukifika wakati huo tuwe tayari kuendelea na hii kesi, na ikiwezekana tusiwe na wengine ambao wataomba adjournment wakati huo. Tumekuwa na adjournment nyingine ambayo imeitishwa hapo kitambo, na kwa hivyo matarajio yetu ni kwamba tukifika hapa Julai watu wote watakuwa tayari kuendelea na kesi hii ili ifanywe kwa haraka na uamuzi wa haki uweze kufanyika. Kwa hivyo siku ya leo hatutaendelea, lakini matarajio yetu ni kwamba Julai na Septemba tuweze kuendelea na kesi hiyo. Ni hayo tu kwa sasa.
Naomba utupe a brief background of the story, of the case and the issues.
The issues are straightforward. Hiyo shamba ni ya Defo Limited. Wakati Defo Limited ilikuwa inagawa hii shamba, ilibakisha sehemu kiasi ambayo ilitarajia kufanya kazi ingine baadaye, lakini watu wachache wakajitenga na wakaweza kugawa hiyo mashamba bila ruhusa ama idhini ya wenye shamba, na wakajigawia na wakatoa title deeds. Hizo title deeds ndizo Defo Limited ilikuja hapa kotini ikashtaki hawa watu, ni watu zaidi ya 300, na maombi ya Defo ni kwamba hizo titles ziweze kutupiliwa mbali baada ya koti kuweza kusikiza pande zote mbili.
Wakili, kesi ilianza mwaka gani?
Kesi ni ya zamani, imeanza 2011, iko na zaidi ya miaka 15.
2002. Imesikizwa ama imesikizwa?
No, haijaanza kusikizwa. Kumekuwa na, unajua sasa hii kesi inahusu wengi, watu wengi. Kila wakati tunakuja, aidha hawa wanasema hivi, hawa wanasema vile, mambo kama hayo. Kwa hivyo imechukua muda, lakini tuna matarajio makubwa kwamba itaweza kusikizwa na iweze kuisha. Si kesi ambayo ni ngumu, itafanyika kwa njia ya urahisi na iweze kuisha.
Kwa saa hii nani ako kwa shamba?
Wanahisa wa Defo ndio wako kwa shamba. Yes. Wako huko wamejenga, wanakaa huko. Hata mkienda huko Menengai Slopes mtaona wala watu wengi wako hapo ni wanahisa ama watoto wa wanahisa wa Defo. Tukisema 745 acres, lakini inahusu mambo mengine, iko na kware, iko na mashule, iko na kwingine. Sasa hawa members wamekaa. Yes. Ilikuwa imetengwa kando wakati Defo ilikuwa inagawa haya mashamba miaka ya 70 na and thereabout.
Members wa Defo ni wangapi?
Zaidi ya 5,000 member. Defo ni kampuni kubwa sana, ni zaidi ya 5,000. Wale ambao wamekuwa settled huko kwa sasa ni close to 6,000 wale wako huko, kwa sababu wako na watoto, wako members, wengine wameuzia members marafiki zao, mambo kama hayo. Kwa hivyo ni wengi, ni wengi. Hata ukienda kule utakuta hiyo ni milimani ya Defo.
Kwa mchanganyiko.
Nitaongea lugha ya taifa na nitaongea lugha ya Kikuyu kwa sababu hawa watu wanaelewa hiyo lugha, lakini wale wachache ambao hawaelewi nitaongea lugha zote.
Tuache siasa.
No, Maeri, juu ya our elderly hata bado tutaongea bado na Kiswahili. Hiyo isiwe ni shida. Atarudi bado na version ya nini. Let that not be an issue.
Unajua sababu ambayo imenileta hapa, Sababu ya hawa, nimekuja kwa sababu ya hawa. Hawa ndio wateja wangu, hawa ndio wanahisa wa Defo na mimi nawajua. Yes? Kwa hivyo ninaposema nitaongea lugha zote mbili, nasema nitaongea lugha zote mbili kwa sababu ninajua watu wangu na kwa sababu ya wale wachache ambao labda wamejiunga nasi, vile vile naweza kusema machache. Lakini ile imenileta ni ya hawa walio wengi ambao tunaelewana kwa lugha. Na sitaki yoyote kwa sababu ni wazazi wangu waende bila kujua ni yapi yameendelea hapa. Leo hii tumekuja hapa kwa sababu ya kesi yenu ya kule Menengai Slopes. Na mimi kama wakili wenu nimekuwa na kesi hii kwa muda mrefu, na asubuhi ya leo nilikuwa nimejitayarisha kuendelea na kesi, na hata nikatafuta Bwana Rongo nikitaka kujua ako wapi na hawa washirika wengine ambao tuko nao hapa, kama tuko tayari kuendelea na kesi. Na nikasema niko tayari kuendelea masaa ya saa 4. Lakini kabla jaji aconfirm muda huo wa saa 4 wa kuendelea na kesi yenu, kukaja ripoti kwamba wakili wa serikali ambaye anahusika na hii kesi ambaye ni mama hatapatikana siku ya leo kwa sababu ako maternity leave. Jaji akaniuliza ikiwa mambo kama hayo yamefanyika tufanye nini? Jambo la kwanza, singeweza kusema kwamba sijui mambo hayo kwa sababu jaji amenijulisha kwamba kuna wakili wa serikali alikuja na akaleta taarifa hiyo. Kwa hivyo singeweza kusema sikusikia, ingawaje imekuja kama imechelewa. Kama ingekuja Ijumaa ama wiki iliyopita tungekuwa na nafasi hata ya kujulisha wakurugenzi, kuuliza timu hii ingine kwamba mambo haya huenda ikawa ndio itaendelea siku ya Jumatatu. Hatukuwa na nafasi hiyo. So nikauliza jaji, sasa kwa sababu mambo hayo yamekufikia, utatuelekeza kwa njia gani? Kwa sababu koti ni ya jaji, sio ya wakili. Jaji akasema kwa vile ripoti hiyo imemfikia, hawezi kufanya kazi kama hiyo ripoti haijafika, kwa sababu tutaanza safari, tukifika pale tutarudishwa nyuma, kwa sababu ni tofauti sana kama jaji ameambiwa jambo na wakati yeye hajaambiwa, wakati huo amefikishiwa habari hiyo. So akasema kulingana na vile mambo yalivyo, basi atatupatia siku nyingine. Sikuwa na lingine la kusema kwa sababu jaji ametoa mwelekeo, akasema kwa sababu nimepata taarifa hiyo na sio taarifa ninaweza puuza, basi nitapea nyinyi siku nyingine. Akatupatia tarehe 22 Julai, na kwa sababu hii ni kesi kubwa, wanaohusika ni wengi, akatupatia tarehe 23 Septemba, 24 Septemba. I think tulipewa siku tatu kwa siku ya, na tuna confirm 22, 22, 23rd and 24th siku ya Septemba.
22, 22, 20,
Sasa sikujua kwamba mko wengi sana hapa, kwa sababu siku hizi mawasiliano mengi inafanyika kwa mitandao, na kwa hivyo mambo hayo yote haiko inafanyika in the open court, ilikuwa inafanyika kwa mitandao, na wengi wenu hawajui kwamba siku hizi koti inafanya kazi nyingi, especially za mentions zinafanyika kwa mitandao, na diposa hamukutuona hapa kotini kwa sababu already koti imepeana tarehe nyingine, nyinyi hamjui, lakini nikapaswa habari kwamba mko hapa na mko hapa kwa wingi. Nikasema nije ili niwajulishe, kwa sababu sisi sio wakubwa, nyinyi ndio wakuu, nyinyi ndio mnatoa mwelekeo, na ni vema mjue. Kama hamngekuwa hapa ningeambia viongozi wenu, lakini kwa vile nimepata habari mko hapa, nikasema ni vema nije ili niwapatie taarifa hiyo direct kwenu nyinyi. Sijui kama mmesikia hayo. Njuge nĩ ũndũ wa andũ arĩa akũrũ atĩ tũgũkĩte ũmũthĩ cira wanyu wa kũrĩa Menengai, kũrĩa mũrĩ ona ũmũthĩ ũyũ, kĩrĩa mũtarĩ no marata, kana tiguo director?
Title.
Kĩrĩa mũtarĩ no taito, no mĩgũnda ĩyo nĩ ya na nĩ inyuĩ mwĩkuo, githĩ ona mũtiakĩte? Rĩu tũgĩũkaga ũmũthĩ nĩgetha tũcire, nĩgetha andũ arĩa moire taito cianyu na njĩra ya ngungo ikanjwo nĩ igoti rĩrĩ. No gwagĩkinya atĩ wakiri ũmwe wa thirikari mũtumia ndekuoneka tondũ atuĩkire nĩ athire maternity na nĩwe ũnengeretwo bairo yanyu ya gũcirĩra arĩa amwe makĩmwĩkire ũrĩa mamwĩkire. Tũtingĩkĩkararanirie na jaji tondũ jaji nĩ aheirwo riboti ĩyo rũcinĩ, na riboti ĩyo ndĩranginyĩire, ĩnginyĩire rũcinĩ, njarĩtie na atongoria ao na tũkauga rĩu tuoka cira. Twagĩcoka kwĩrwo rĩu tũtigũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Tũgakĩheo tarĩki 22 Julai, 22 Septemba, 23 Septemba na 24 Septemba.
Tũke tũcire cira wanyu wothe tũrĩkie, nĩgetha kuma hau rĩ, atongoria anyu mamũnengere title cia mĩgũnda yanyu tũnine ũhoro ũcio. Ngwĩciria maũndũ macio no matũma njũke, tondũ ndikũĩ mwĩ haha na mwĩ haha na njĩra nene. Mũtirĩ mwakorwo mũrĩ aingĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩũka, no wega tondũ nĩ mũkire na cira ũcio nĩ wanyu. No ngũhope tũgĩkinya 22nd July tũtikagĩa na kĩũndũ kĩngĩ ningĩ gĩgũtũma mũke na mwage gũthikĩrĩria ũrĩa maũndũ manyu matariĩ gũkũ igoti-inĩ.